Uvumilivu wa fukuto lililodumu kwa miaka mingi ndani ya Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF kuhusu utekelezaji wa mradi wa Dege Eco Village wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 653, zaidi ya shilingi trilioni 1.3 za Kitanzania, umefikia kikomo na sasa anatafutwa mwekezaji mwingine atakayeendeleza mradi huo ambao Rais Dr. John Magufuli aliwahi kuuita ni bomu. Malalamiko ya mradi huo yalianza kutolewa na mdhibiti mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kwenye ripoti yake ya mwaka 2013-2014 siku chache baada ya kuanza kutekelezwa. Ingawa utekelezaji wake ulianza akiwa waziri wa ujenzi Juni 25 mwaka 2019, Dr. Magufuli alieleza kusikitishwa na mradi huo. Mradi huu ni bomu, ni mradi wa hovyo wa kifisadi. Tumeshawaeleza NSSF pamoja na bodi washughulikie, watoe mawazo yao na nyie wananchi mtoe mawazo yenu. Tuone jinsi gani haya majengo tunaweza kuyatumia, alisema Dr. Magufuli. Dege Eco Village ni mradi uliodhamiliwa kujenga mji mpya wa Kigamboni jijini Dar es Salaam, ukianza kutekelezwa Septemba 2014, lakini ukasimama Januari 2016 kutokana na madai ya kuwamo kwa ufisadi wa zaidi ya shilingi bilioni 179, hivyo kutokamilika kwa nyumba za kifahari, hoteli, maduka makubwa, eneo la wazi la mapumziko, baa, shule, hospitali, kumbi za mikutano, nyumba za ibada, migahawa iliyotarajiwa kuwepo. Baada ya takriban miaka 7 tangu ujenzi usimame, juzi mkurugenzi mkuu wa NSSF Masha Mshomba alitangaza zabuni ya kumtafuta mwekezaji atakayeendeleza mradi huo. NSSF imekusudia kuuza mradi mzima wa Dege Eco Village, shirika halitawajibika tena baada ya mauzo haya. NSSF inakaribisha zabuni zilizofungwa kuununua mradi huo kwa viwango vya kimataifa vilivyoainishwa kwenye kanuni ya ununuzi wa umma zilizochapishwa kwenye gazeti la serikali namba 446, inasomeka sehemu ya taarifa ya NSSF. Kwa wawekezaji watakaovutiwa kuendeleza mradi huo, NSSF imesema wanaweza kuutembelea huko rasi ya Dege iliyopo Kigamboni jijini Dar es Salaam ili kukagua na kujiridhisha na mandhari yake kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 7 mchana wa Novemba 3 mwaka huu. Wakati unaanza mradi huu ulikuwa unasimamiwa na kampuni ya Hifadhi Builders Limited ulioanzishwa na bodi ya NSSF kwa ushirikiano wa kampuni ya Azimio Housing Estate Limited, huku ukijengwa na kampuni ya Mutlan Construction Industry kutoka Uturuki. Kwenye ripoti ya CAG ya mwaka ulioishia Juni 2015, aliweka mradi huu kama miongoni mwa miradi iliyofisidi fedha za umma baada ya kuingia mikataba bila kufuata utaratibu, kanuni wala sheria. Ripoti hiyo ilibainisha kwamba mradi huo unaojengwa katika ekari 300 umebainika kila ekari moja ilinunuliwa kwa zaidi ya shilingi milioni 800. Kumbukumbu zinazoonyesha bodi ya NSSF na Azimio walitiana saini Novemba 15, 2013 kuendesha mradi. Taarifa hizo ziliwaumiza wazalendo wengi kuliona shirika la umma likinunua ekari moja kwa zaidi ya shilingi milioni 800, wakati halmashauri ya manispaa ya Temeke mwaka 2012 ilikuwa inauza mita moja ya mraba kwa shilingi 8,000, hivyo ekari moja ni sawa na shilingi milioni 39 tu. Mchumi na mhadhiri wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania Dr. Felician Mutasa amesema ni uamuzi mzuri wa NSSF kumtafuta mwekezaji mwingine atakayeuendeleza mradi wa Dege Eco Village kwa kukubaliana hawakuwa na faida ya mradi huo kuendelea kubaki kama ulivyo. Ameeleza kuwa fedha za ununuzi wa mradi na kuanza utekelezwaji wake zimetoka kwenye mchango wa wanachama na hakuna namna ya kuzirudisha iwapo mradi hautokuwa unaingiza faida, hivyo kuuza ni uamuzi sahihi.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Kwenye WhatsApp hii?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.